Ndoa zina shida, ni madhabahu hizo, na hizo madhabahu zilitoa sadaka. Kwa hiyo ibada za mazoea ziwe mwisho. Hapa ni vita, ni upambanaji. Lazima kuwe na mabadiliko ya kanisa. Tutembee kwenye utakatifu, tuingie maagano na Mungu tuliyemwamini. Yeye ni wa maagano. Tukiyajua haya, hakika kutakuwa na mabadiliko. Mungu anahitaji watakaomwabudu katika roho na kweli. Anahitaji watakaomwabudu katika roho na kweli. Tunaenda kwa utaratibu. Mungu anachotaka kuona kwako ni ibada katika roho na kweli. Kuwa serious mara hapa. Maana yake anataka matokeo. Watakaomwabudu katika roho na kweli, ili aweze kuwatendea, hatimaye waujenge ufalme wa kwake. Tunajenga ufalme wa Mungu kwa kupitia kufanikiwa kwake. Kwa ili uweze kufanikiwa kwake ni lazima uamue umtafute Mungu katika roho na kweli. Acha ubabaishaji. Janja ujanja kwa Mungu hakuna matokeo. Huyu ni Mungu wa maagano, anatujua vyema. Acha ujanja ujanja. Maelezo yamejikamilisha haya. Anahitaji watakao muabudu katika roho na kweli, ili aweze kuachilia. Kwa nini anataka aachilie kitu kwako? Anataka aone wewe ukiujenga ufalme wa kwake. Utajenga ufalme wake Mungu kwa kupitia hazina ya kwake. Kwa hiyo ili uweze kufaidi mema ya nchi ya Mungu wa kweli, ni lazima uamue